Karibuni tena wapenzi wasikilizaji ama watazamaji wa chaneli yangu Tabibu Ramadhani. Ya Tabibu Ramadhani, mpenzi msikilizaji, ambaye tabibu huyu anatibu vitu vingi na vile vile anatengeneza vitu vingi kwa kutumia dua. Mfano kama unavyoziona pete hizi. Hapa kuna pete ambayo nyekundu na kuna pete ya shaba na kuna pete hii hapa ambaye pete hii imetengenezwa kwa asili ya nyoka. Pete hii inasomewa dua, ina mambo yake. Yani pete hii inasimama katika kinga na vile vile ni ulinzi zaidi na mvuto pia. Yote ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Na vile vile kuna pete nyingine ambayo ni pete hiyo ni pete ambayo ni pete ya blue. Pete ya blue ni pete hii inavuta riziki, lakini riziki hiyo ni ile ambayo wewe ukiwa una biashara zako, ambapo mfano kama dukani, ama una biashara zako za mitumba ama viatu, au una biashara zako labda kampuni, mambo mbalimbali, miradi yako, basi pete hii inakuimarisha sana na vile vile mambo yako yanaenda vizuri sana na ulinzi pia. Ila ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, muweze wa kila kitu. Na kama utahitaji pete basi utaniona kutumia namba hiyo hapa, na kama utahitaji kufika kwangu ofisini basi tuwasiliane kwa namba hizo hapo, nitakukaribisha. Napatikana kwa sasa, napatikana Dar es Salaam, lakini ni mtu mzaliwa wa Tanga Lushoto kwa Makame, ama ni mtu wa Same, kwa sababu tulikuwa tunakaa Tanga na nimezaliwa Tanga, lakini tumehamia Same, lakini Tanga basi kuna babu zangu na kuna ndugu zangu wengine. Kwa hiyo asilimia kubwa huwa nikienda naendaga Tanga, Same naenda kusalimia tu, lakini nyumbani ni Tanga. Na kwangu kabisa huwa nipo Dar es Salaam, Mbagala Kuu Kijichi, ambao tuko karibu, basi na kukaribisha sana, karibu katika ofisi yangu ama kwangu, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na vile vile nasomea sana tasbihi. Kuna tasbihi ambazo ni hizo hapa nazifanyia kisomo. Kama tasbihi hizi nazifanyia kisomo, tasbihi hizi zinasimama kama kinga. Tasbihi hizi zinasimama kama kinga. Tasbihi hizi zinafanywa kisomo ambazo ukiweka mfukoni ama saa nyingine ukivuta nyiradi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila ambacho nakiomba inshallah Allah anakufanyia wepesi. Ama tasbihi hizi ukiweka mfukoni, saa nyingine kama kuna tatizo utaikuta katika mfuko wako ina vibrate, unaweza ukatoa ukajua ni simu, lakini sio simu, bali tasbihi hii inakupa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi niwatakie siku njema yenye amani na upendo na furaha, ila usisahau kusubscribe na kulike na kucomment pia. Bye bye.